Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana.
Haki ya Mungu.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana.
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Mimi nimeshazoea haya maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Muziki bila uchawi unalipa.
Wewe mkushika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania. Unaangalia
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujitoa kwake kwa ajili ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, kama unaniangalia, wewe ni shujaa. Wewe ni mzalendo. Tunakuunga mkono, tuko nyuma yako na tunaamini unakwenda kulivusha taifa hili kwenye majanga haya. Narudia tena, chanjo ni hiari. Usipoteze muda wako kupotosha umma, taifa letu likakwama tukaingia kwenye majanga. Nitarudi tena, lakini naomba waandishi wa habari mchukulie jambo hili, tuko very serious na tungependa kuwashukuru na wadau wote ambao watatuunga mkono hivi sasa. Sisi kama watatu na wenzetu wasanii wengine, ilikuwa tuwe wengi, lakini kwa sababu tumesema elimu hii ndio inaanza, kwa hiyo tutakuja kwa makundi makundi, nyimbo zinatengenezwa na video yetu itatoka mchana, na kundi lingine la Tanzania Icons nao watakuja kutoa nyimbo, tutakuja tena tutatoa nyimbo zingine, ili mradi kwa utaratibu mdogo mdogo ambavyo Wizara ya Habari na Utamaduni wakiendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba habari zetu zinafika, lakini Wizara ya Afya wakiendelea kutusaidia kutupatia taarifa, wakiendelea kutugaia taarifa za kiutafiti, na sisi kazi yetu ni kutafsiri lugha ya kitaalamu kwenye lugha rahisi. Ndio kazi yetu. Sisi sio wataalamu wa afya, sisi ni wasanii. Kazi yetu ni kutafsiri lugha ngumu ya kitaalamu kwenye lugha rahisi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Karibu sana Barnaba.
Ndugu zangu, kwanza tunashukuru kupata nafasi hii. Mimi kwa jina naitwa Elias Barnabas, almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Sina mengi sana kuzungumza, nadhani mengi mazuri mjomba ameyamaliza. Kama alivyoambia, mimi nilisikiliza hotuba. Bahati mbaya au nzuri, siku ile nilikuwa niko kwenye safari zingine, sikuweza kupata nafasi ya kuhudhuria Ikulu. Lakini nilikuwa nafuatilia mwanzo mwisho speech ya mama, maelezo yake juu ya wataalamu wa afya, lakini kwa namna ya kipekee alivyokuwa shujaa na mzalendo wa kweli kwa kujaribu kuchanja hadharani, kuwaonesha Watanzania na taifa lake kwamba hili jambo si baya. Na mimi niko sehemu ndogo, lakini sehemu kubwa ya hii jambo, kwa sababu kwanza nimejitolea studio. Baada ya kumpigia mjomba na kumwambia kwamba mimi nimeguswa na speech ya mama, nimeguswa namna mama anavyokueleza kama mfano juu ya jopo zima la wasanii. Nafahamu tu kwa wasanii wengi sana, lakini mjomba kwenye sura ya sanaa na sekta industry muziki wa Bongo Flava Tanzania na creativity kwa namna yake ni sehemu kubwa ya sura ya kizazi tunachofanya kwenye sanaa. Kwa hiyo nilimwambia mjomba, nimeguswa na ushujaa wako ambavyo namna umemuunga mkono mama, lakini nimeguswa na speech ya mama, nimeguswa na utekelezaji wa mama wa hadharani wa kuchanja chanjo ile ya Uviko 19. Kwa hiyo nikamwambia mjomba, mimi nina studio, nafahamu una majukumu mengi, una shughuli nyingi, lakini nadhani tuna cha kuongezea hapa. Kama utaweza mjomba, nikutake upite ofisini tujaribu kuangalia nini cha kufanya. Mjomba alipita ofisini, na bahati nzuri mjomba nilivyomwambia tu, muda ule ule alipopita alipita akiwa na mashairi tayari. Na wimbo wetu ambao tunauzindua leo unasema twendeni tukachanje, mama hawezi kumuuza mwanae. Mimi naamini kwenye malezi yetu tumekuwa baba na mama wote ni wazazi. Mama hawezi beba tumbo la miezi 9, amnyweshe mtoto lactogen, mtoto amchafue mikono yake kila siku, alale naye mahospitali, kliniki, afu siku ya siku tu aje amuuze kirahisi rahisi, ni uongo. Kwa hiyo kama mama ameweza kubeba tumbo la miezi 9, akazaa, akalea mtoto, mama hata siku moja hawezi kumuuza mtoto wake kwenye vitu vya kirahisi rahisi. Kwa hiyo mama Yetu Samia Hassan Suluhu, Mheshimiwa Rais, akiwa kama jemedari, kama mzazi, kama mlezi wa taifa hili, aliichoma hadharani kwa kuonesha wananchi kwamba nyinyi ni watoto wangu, na amesema pale, mimi nina watoto, nina wajukuu, siwezi kuliuza taifa kwenye vitu vya kirahisi rahisi kwenye namna hii. Kwa hiyo sisi kama watoto hatuna hofu kwa sababu mama ashatudhihirishia kwamba hii sehemu ni salama. Kwa wananchi twendeni tukachanja. Lakini kia kama sehemu ya wasanii tumejaribu kutumia vipawa vyetu vya sauti, talanta na vipaji tulivyopewa. Tumeandika wimbo huu unaosema twendeni tukachanje, mama hawezi kumuuza mwanae. Na tunatumia mfano ule ule wa mama ambaye ameutoa kuchanja hadharani kwa kuonesha watoto, twendeni mama, nimechanja, hili jambo ni heri na ni salama, basi twendeni tukachanje. Kwa hiyo nina furaha sana kushiriki kwenye huu wimbo, na tumejitolea gharama za audio, video na kila kitu ni tumejitolea. Mjomba, mimi nimejitolea studio, Felix amejitolea hapa, wote tumeamua kulifanya jambo hili kwenye kuliunga taifa, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuunga sekta yetu na nchi kwa ujumla. Twendeni tukachanja. Kuchanja sio lazima, ni hiari ya mtu, lakini usimpotoshe aliyekuwa na dhamira ya dhati kwenda kuchanja, ukaanza kumtia hofu, la vizuri, kuanza kumkatisha tamaa, vitu kama hivyo. Lakini pia kama nilivyosema, tuna vituo baadhi, hatuwezi kuvitaja vyote. Tutataja baadhi ya mikoa, lakini vingine vitatoka kwenye page zetu za mitandao, tutavisema kwenye maudhui mbalimbali na social publicity ambazo tunazitumia. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kupeleka ujumbe huu uwe sehemu ya takwimu nzuri za wananchi kupata kile kinachostahili. Na ndugu zangu, kama alivyosema mjomba, chanjo nyingi tumechoma, ndui, homa mapafu, surua na kadhalika. Lakini pia tusisahau kila aina ya madawa tunayotumia, side effects zipo. Cha msingi twende. Unajua saa zingine ni bora upoteze shilingi 100 kuliko upoteze 10,000 kwa watu 20,000. Kwa jamani, twendeni tukachome. Lakini sio mtu amelazimishwa, ni hiari yako tu. Lakini cha mwisho kumalizia, sisi tumetumia sanaa kama fimbo ya kuwaelimisha wale ambao hawaelewi, lakini sio fimbo ya kumwadhibu mtu ambaye hataki kuelewa, kwa sababu hatuko kumuumiza mtu, tuko kumuelimisha mtu aelewe kile anachoona sawa na ajiamulie yeye na nafsi yake kwa kuona hii jambo ni sawa. Lakini Tanzania ni sehemu ndogo tu ya kijiji kwenye dunia, kama alivyosema mama. Hatuwezi kubishana na mataifa 20 10 ambao wenzetu wote wanakimbilia huko, na sisi tuwe sehemu ya mfano na kufuata hichi ambacho kimetendwa. Lakini cha mwisho tusisahau, hata mmeona upatikanaji tu wa chanjo, wanasema kitaifa na kidunia ni mgumu sana ulikuwa kupatikana. Mama na serikali yake kwa ujumla wamejitahidi kuhakikisha tumeipata hii dozi ambayo kwa sasa nadhani inaenda takriban milioni 1 au na, lakini kitakwimu na inavyoonyesha kwamba ilikuwa ni ngumu kuipata mapema na haraka hivi. Kwa serikali imeamua kujitoa, kupambana na imeileta. Twendeni tukachanje. Kuchanja sio lazima, ni hiari ya mtu na hujalazimishwa, lakini sisi kama wasanii, sehemu ya kuhamasisha, sehemu ya kuelimisha, kuburudisha. Tumetengeneza wimbo kama message, lakini at the end of the end message is delivered. Tutaburudisha watu, wataenjoy muziki mzuri kwenye maudhui yale yale wanaopenda kusikiza na kufurahi, iwe club, iwe disco, iwe wapi, lakini mwisho wa siku message yetu imefika. Asanteni sana kwa hayo machache ambayo nimeyazungumza. Tutauzindua wimbo baadaye. Kwenye wimbo mimi nimeshiriki kama producer, kama sema arrangement, mix na final na studio yangu Itable Sound Entertainment. Mjomba amekuwa creative kwenye kuandika, Felix ameimba chorus na sisi tumesaidiana kwa pamoja. Tutauzindua, mtausikia baada ya hii place. Tuta launch audio, itakuwa exclusive kabisa kwenye account yangu Barnaba na sehemu zingine the whole platform. Vituo vyote vya habari mnaruhusiwa kupiga, maudhui ni mauzuri na hamna kitu kibaya ambacho tumetumia. Tutafurahi sana kupata support yenu.
Mimi naitwa Felikano, ni mwanamuziki msanii kutoka Tanzania. Mimi kwenye mchango wa hili nilijitolea kutoka moyoni kabisa kwanza, na kwa kweli siku zote huwaga naamini kwenye nafsi kwanza, nafsi ya kwanza ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa niliamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais baada ya kumuona hadharani kwamba mheshimiwa yule pale anachanja, mimi ni nani nishindwe kuchanja? Nikaamua kusema niweze kuchanja hili swala. Lakini kikubwa kama alivyosema mjomba, COVID jamani ipo ndugu zangu, na ipo, na kuonyesha kwamba ipo siku ile. Hata pia baadhi ya ndugu zangu waandishi wa habari hapa tulikuwa katika meza moja bado tukiendelea kujaza zile fomu kwa ajili ya kupata chanjo. Hilo pia niwashukuru, ni swala kubwa sana wameamua kulifanya. Lakini kubwa ambalo limetuleta leo ni kuzindua nyimbo ambayo itaweza kuhamasisha wananchi ama Watanzania wote basi tuweze kuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenda kuchanja, kwa sababu chanjo hii hapa ni salama. Sidhani kama ina matatizo yote. Mimi binafsi nimechanja na tangu nichanje nipo safi kabisa. Yaani mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea nipo salama Na kwa kweli siku hiyo wakati nachanja pale Ikulu nilikuwa natamani hata familia yangu iwepo. Yaani swala ambalo niliumia sana, nikasema kwa nini familia yangu ikuwepo hapa na ningechanja hapa ile swala tungepata chanjo kidogo hapa. Ni swala zuri. Kikubwa ambacho tutazungumzia leo hapa ni uzinduzi wa hii nyimbo ambayo itakwenda kufanya mabadiliko kwa Watanzania wote, ili mradi wote tukaweza kuzungumza lugha moja, kwa sababu kama hii chanjo ni salama, kwa nini wewe usiweze kupata chanjo? Japokuwa hili swala si la ulazima, ni swala la hiari, atakayeamua kuchanja anachanja. Lakini niwaombe tu kwa wale ambao watakapata nafasi, na kwa sababu ratiba zinaendelea kutoka na naona hapa kuna vituo ambavyo vingi tayari vimeshateuliwa kwa ajili ya chanjo ambavyo baadaye vitaendelea kutajwa hapa, basi twende kusaidiana. Lakini wakubwa ambao wanaweza kutusaidia ni nyinyi waandishi wa habari, kutusaidia kupeleka hii taarifa kwa wananchi na kusambaza kona zote, ili watu wote waweze kufahamu kwamba ile swala tunaolifanya hapa sio swala la mchezo mchezo, sababu kama alivyosema mjomba, kwa kweli watu kwenye mitandao swala la utani upo. Utani upo. Yaani kuna watu wanaishi hawapo serious. Yaani kuna mtu anaishi tu ili mradi siku imeisha, yupo tu mradi ameingiza followers wake, kapata hela kwenye mtandao, basi mambo yamekwenda. Niwaombe, kikubwa chetu hapa tulicholeta mchango ni hii nyimbo ya kuhamasisha Watanzania wote wakachanje na kumsupport Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi nadhani tusongee maneno mengi sana na kupoteza wakati. Mimi nadhani ni muda sasa hivi, mkurugenzi, tuweze kuzindua tu hiyo nyimbo yetu na tuweze kujua nyimbo yetu imefikia, ipo kwenye stage gani, ili mradi sasa mkurugenzi tukae kwenye high table ili tuendelee na ratiba nyingine.
Watu wengi ni watu wa. Kwa hiyo nimekuja na cheti changu cha kuchanja. Waandishi wa habari, nimechanja, naweza mkaona, na mimi ni mchanjwaji namba 41. Baada ya Mheshimiwa Rais, mimi ni mtu wa 41 kuchanjwa.
Kituo kutoka Ikulu.
Kituo cha kuchanjia ni Ikulu. Chanjo niliochanja hapa inajulikana kama JJ. Namba hiyo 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 hiyo. Nimechanja tarehe 28 mwezi wa 7 2001 na jina langu Mrisho Issa Mpoto.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Haki ya Mungu.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana.
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Sasa mimi nimeshazoea hayo maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Sana.
Mziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV TZ Tanzania.
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.